Kwanza majina yako yatakuwa vizuri zaidi kwa watu ambao wanakutazama, lakini mkutano umemalizika, Rais Engineer Hersi Said amefunga hivyo. Umehudhuria mwanzo mwisho, kipi ambacho unaondoka nacho kwenda nacho nyumbani leo?
Aha. Kwanza kabisa majina yangu naitwa Hamida Hashim Khalfan. Ni mkazi wa Sinza, mzaliwa wa Tabora na ni mweka hazina wa tawi la Sinza kwa wajanja. Maoni yangu ninayowapelekea watu huko nje, wakae mkao wa kula, kwa sababu haya makombe tuliyoyachukua yanaenda kuongezeka maradufu. Huyu kocha alioletwa, yani ninavyomuona mimi huyu kocha ni kaka wa Nabi.
Sawa sawa.
Maanake kwanza tunaanzia kwenye CV. CV imeshiba.
Ndio ndio.
Umeona? Kinafuatia ametoka Argentina kwenye mpira ulikozaliwa.
Sawa sawa.
Umenielewa eh? Sasa sioni kitu gani ambacho kitatuzuia sisi kuchukua makombe.
Ndio ndio.
Yaani makombe yale yote, yani mpaka watachoka.
Ndio.
Yaani ile furaha itakuwa sasa tumeshaizoea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaambia yani salamu zangu huko waliko, wakae mkao wa kula.
Ndio. Ndio, umewawakilisha wanachama wenzako leo hii. Unafikiri kwamba wao watajivunia nini wewe kuwepo leo hii hapa?
Aha. Kwanza yani watakachojivunia wao, yale yaliongelewa hapo ndani ndio nitakayowapelekea na nitawashibisha vizuri, watanielewa.
Sawa sawa. Wengi mlikuwa mnasubiri surprise ya mchezaji. Ghafla ametambulishwa kocha.
No, kwa mimi sikuwa nasubiri surprise ya mchezaji, kwa sababu surprise unajua inaweza ikawa kitu chochote.
Sawa.
Labda kuna wengine walikuwa wanasubiri kweli mchezaji, lakini jezi namba 6.
Jezi namba 6.
Lakini mimi nilikuwa, unajua surprise anything can happen. Kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wewe unasubiri tu surprise inakujaje. Kwa hiyo mimi ile ilivyokuja ya kocha nimeipokea. Nasubiri surprise nyingine sasa ya jezi namba 6.
Sawa, na mnafikiri kwamba mlichokifanya kwa misimu miwili mnakwenda kukifanya tena kwa msimu huu?
Tulichokifanya kwa misimu miwili iliyopita tunaenda kuifanya kwa miaka 7 ijayo.
Wewe.
Yani tunachukua ubingwa miongo 7.
Wewe.
I'm telling you.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Safari njema. Ndio, unaitwa nani lakini pia tuambie unachoondoka nacho hapa kuna nacho nyumbani leo.
Mimi kwa majina naitwa Didas au jina lilozoeleka naitwa Kakai namba 6 kama inavyoonekana mgongoni hapo.
Na ulikuwa
Natoka tawi la Arusha, CCM mkoa.
au umesafiri?
Ndio, ndio.
Na ulikuwa unasubiri namba 6 itangazwe leo.
Na namba 6 inatangazwa kweli.
Sawa. Mmemaliza mkutano. Hebu tueleze namna ambavyo wewe umehudhuria leo hii hapa.
Mkutano ulikuwa mzuri, mkutano wa watu waliokwenda shule, mkutano wa watu wastaarabu, kila kitu kimekwenda vizuri. Masaa matatu tumepata agenda nzuri, tumeridhika.
Sawa sawa.
Na tumeambiwa pia, tumeona pia mapato na matumizi ya klabu yetu, tumeenjoy kwa kweli.
Hapo kwenye mapato na matumizi mmelizika kabisa.
Kabisa kabisa, kila kitu kiko wazi. Hapa hakuna udanganyifu.
Unauzungumziaje uongozi wako huu wa GSM wa kina Galibu na watu wake?
Hawa vijana wamevunja rekodi. Tuliwachagua mwaka jana mwezi wa 8, huu ni mwaka mmoja hata bado hawajafikisha. Ingefika mwezi wa 8 ina maana wamefikisha mwaka. Tumekwenda tumefika finali. Hii miaka mingine tuna uwanja na tunachukua kikombe. Ndio.
Mikutano imekuwa na migogoro migogoro, lakini leo hii jambo ambalo tumeliona kwenu ni wapongeze, mmekuwa kimya na mnaondoka kwa amani kabisa. Siri ni nini?
Kwa sababu watu waaminifu, watu wamekwenda shule, watu hawana njaa kali, maisha yanaendelea.
Sawa.
Ndio, ndio.
Mimi nikutakie safari njema.
Asante sana mtangazaji.
Tumalize. Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Alipazi, ni mjumbe wa mkutano mkuu tawi la Yanga Mabwepande, kikosi cha Mizinga, wazee wa kupima oili.
Una furaha sana.
Sana sana sana. Na furaha kubwa.
Kwa nini?
Na furaha kwa sababu naona klabu yangu kila kukisha inapiga hatua, inapiga hatua maradufu.
Ndio ndio.
Kwa na sisi wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga Afrika, tulichokuwa na kihitaji ni kupata furaha.
Ndio.
Unajua mshabiki wa mpira siku zote anapenda klabu yake ifanye vizuri, ndio furaha yake. Kwa hili viongozi wetu wanatufanyia, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lazima niwe na furaha. Sidhani kama kuna mwana Yanga yoyote katika nchi hii na nje ya nchi akiwa na sura huzuni, hamna.
Sawa sawa. Simba wanawasubiri kwa hamu sana kwa sababu mmewanyanyasa misimu miwili.
Unajua Simba sio kuwanyanyasa misimu miwili. Hata ukifuatia rekodi ya Yanga kwa Simba, tuna rekodi ya kutosha. Katika timu tulioifunga mara nyingi, mara nyingi hapa Tanzania. Timu tulioifunga mara nyingi hapa Tanzania ni Simba.
Wewe.
Na ndio timu tulioifunga magoli mengi ni Simba.
Wewe.
Katika historia ya nchi hapo. Kwa hiyo sisi tunazungumzia Simba ni wao. Simba wanapocheza na Yanga huwa wanajiandaa, hata msemaji wao alishasema hilo, kashathibitisha. Mimi nanukuu msemaji wao Ahmed Ally alishathibitisha hilo kwamba wenzetu Yanga inachotuma Yanga Sisi tunajiandaa sana kucheza na Yanga, wao wanakuwa simple tu, alafu kuja wanatufunga kwa nini? Hiyo ni iliko wazi kabisa. Moja ni kwamba yule unashindana kwamba umwezi. Sisi Simba huwa hatusumbui. Simba huwa hawatusumbui. Sisi ni bora tusumbue kama Namungo, tunataka mechi kwa ngumu kuliko Simba. Tunaweka na ngao ya jamii. Ngao ya jamii inayokuja hapa. Na TFF wameweka mfumo wa ligi, si ndio? Kama wanaweza tukutane finali kama kawaida yetu. Tunaweka tena tunachukua ngao.
Umewakilisha leo wenzako, unarudi na kitu gani kwenda kuwaeleza kule?
Kwanza narudi kwenda kuambia kile kitu ambacho kikubwa ambacho wanachama wangu wa Yanga Mabwepande waliotuagiza kwamba bwana mkenda kwa mkutano mkuu, kaulizeni swali la kuhusu uwanja wetu Yanga Afrika. Ili ni kubwa sana, unashaelewa eh? Ili ni kubwa ambao kila mwana Yanga alikuwa kichwani kwake kila, lakini leo na wale wanafiki wale wachambuzi wa mchongo mchongo na katika video vyao ambao hivyo afu wanapiga piga kelele.
Sana. Analo.
Nadhani baada ya kuona hii leo nadhani watabaki kwa ule unafiki wa.
Na
Leo nikirudi kule wanachama na jamani, lile swala la uwanja lipo na kitu kipo kwenye mwendo.
umeridhika?
Nimeridhika na engineer. Hii anarudia leo kwa katika mimi nazuia mikutano Yanga, ukiachilia mikutano mkuu, pia mikutano ya wanachama kati ya klabu yetu pale. Huwa mara nyingi rais huwa anaita mkutano wa wanachama. Mimi ni mjumbe, huwa nahudhuria mikutano hiyo. Alisha kuliongea sana. Na leo ameuthibitisha mkutano mkuu tena kwa mara nyingine. Ndani ya uongozi wangu mimi Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Afrika, ndani ya uongozi wangu na wawika kamati yangu ya tendaji, hatutaondoka madarakani, uwanja utakuwa umeshajengwa. Nimebakia miaka 4 brother. Sasa kwa nini sina furaha?
Bwana, asante sana.
Asante sana, shukrani.
Shukrani sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Na unaitwa nani? Wapi unatokea mzee wangu?
Naitwa Mohamed Zolo, natokea Chanika, tawi la Mshikamano Chanika.
Chanika huko wanasemaje Chanika huko?
Wana Chanika wanaipongeza timu yao kwa kufanya vizuri na wanafuraha leo kufikia mkutano mkuu huu ambao wanajua utakuja kuwaletea maendeleo ya kutengeneza furaha zaidi katika msimu ujao.
Wanachanika walikuagiza nini leo hii uje uwakilishe huko?
Wanachanika wameniagiza kama kiongozi wao nikiwa ni mwenyekiti kwamba nije tuangalie kinachozungumzwa na viongozi wetu, ambacho kile tunachokiona wanachanika wanakihitaji, basi tujaribu kuwapa maelezo na wao ili wakichukue wakifanyie kazi ili wanachanika waendelee kupata furaha.
Sana sana nini ambacho mlikuwa mnakitaka kwa uongozi wenu na kimezungumzwa leo hapa?
Kwanza tulikuwa tunataka maendeleo ya klabu kama klabu ya kwanza.
Kwanza hiyo.
Pili, tunataka kwamba katika hii furaha yetu ambayo ya ubingwa iwe endelevu, isiwe kwamba kama vile moto wa kifuu kwamba msimu uliopita tumepata furaha zaidi, tumefanya vizuri, tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ili tunataka pia iwe endelezo angalau mwaka huu tena kwenye klabu bingwa tufike hatua nzuri zaidi kama tulizofikia hivi sasa.
Na yote ulikuwa unataka mzee amezungumzwa hapa.
Na yote niliyotaka yamezungumzwa. Kwa maana hiyo na furaha kwamba kile nilichokusudia ambacho nikiwasilishe kwa viongozi na ndio viongozi wamekizungumza. Kwa hiyo narudi kwenye tawi langu nikiwa na amani kabisa kwamba kile tulichotarajia kimezungumzwa.
Una amani kabisa. Asante na nikutakie safari njema.
Asante sana.
Kwanza hongereni kwa kufanya mkutano leo na mmemaliza salama kabisa. Una kipi cha kutuambia?
Kwanza kwa majina naitwa Ruben Masorwa, ni mwenyekiti wa tawi la mkoa wa Katavi.
Ndio.
Napenda tu niwashukuru wanachama waliofika kwenye mkutano mkuu huu. Kwa kweli ulikuwa mkutano mzuri na umefanyika kwa ufasihi kabisa.
Ndio, ndio.
Cha kwanza ambacho nimejifunza leo namna ya timu yetu ambayo iko transparent. Kila kitu kimeenda usawa, tumeonyeshwa mapato na matumizi ya klabu yako sahihi kabisa. Wanachama wamepitisha matumizi ya mwaka ujao.
Ndio, ndio.
Na cha pili nimefurahi namna ambavyo tumepewa utaratibu wa wanachama au viongozi wa matawi namna ya kupata jezi. Swala la jezi ilikuwa ni changamoto sana kwa wanachama hasa hasa wa mikoa ambayo iko pembezoni mwa Dar es Salaam, ambao sasa tumepewa utaratibu mzuri kabisa ambao tunaenda kuutumia. Tutajipanga sasa ili kila mwanachama ambayo yuko huko pembezoni afike kwenye matawi husika ili kupata jezi yake.
Hata hizo shilingi ngapi uko tayari kununua?
Jezi naamini viongozi wanatoa bei ambayo kila mwanachama anaweza kaiafford. Kwa hiyo tutulie, tuwe watulivu, muda utakapofika tutapewa gharama za jezi, tutawaletea kwenye matawi yetu kule.
Sawa sawa. Lolote basi kwa wanakatavi wote kwa ujumla.
Lolote waendelee tu kuisapoti timu yao ya Yanga, wajiandikishe wanachama. Tumerahisishiwa saizi, hatuwezi tena kujiandikisha kwa njia nyingine ambayo tunaenda kupewa benki tatu ambazo wanachama ataenda kujiandikisha. Kwa hiyo wanachama muende kwenye mabenki yale mjiandikishe wanachama, mpate kadi za wanachama ili klabu sasa iende kufaidika na kupata makombe mengi zaidi.